Ambayo iligombewa na wagombea wanne, lakini mgombea mmoja alijitoa, kwa hiyo wakabakia wagombea watatu. Mgombea wa kwanza alikuwa ni Hamisi Juma Hamisi, mgombea wa pili alikuwa ni Mohamed Saidi Isa na mgombea wa tatu alikuwa ni Mohamed Saidi Seif. Kura zote zilizopigwa zilikuwa ni kura 410. Kura mbili ziliharibika. Mgombea namba moja ambaye ni Hamisi Juma Hamisi, samani kidogo.
Sawa sawa.
Kura zilizoharibika ni kura 7. Mgombea Hamisi Juma Hamisi alipata kura 2, ambapo kwenye uchaguzi huu atakuwa ni nafasi ya tatu. Lakini vile vile ndugu Mohamed Saidi Isa alipata kura 215 na kura 7 ziliharibika. Kwa hiyo katika uchaguzi huu atakuwa na nafasi ya kwanza. Na Mohamed Saidi Seif alipata kura 186 na kura 7 ziliharibika. Hivyo kwa matokeo haya namtangaza ndugu Mohamed Saidi Isa kwamba ameongoza kwa kura katika uchaguzi huu wa kutafuta nafasi ya ubunge katika jimbo la Konde. Ifahamike kwamba ameongoza kwa kura kwa sababu hii ni kura ya maoni, lakini wenye mandate ya kuweza kuchagua ni kamati kuu ya chama taifa. Nafasi ya uwakilishi jimbo la Konde iligombewa na wagombea nane, samani. Mgombea wa kwanza alikuwa ni Arifu Suleiman Hemed, mgombea wa pili alikuwa ni Hamadi Juma Hamadi, mgombea wa tatu alikuwa ni Hamadi Juma Omar, mgombea wa nne no, mgombea wa tatu alikuwa ni Hamadi Juma Hamadi, mgombea wa nne alikuwa ni Hamadi Juma Omar, mgombea wa tano alikuwa ni Hamadi Shaibu Hamadi, mgombea wa sita alikuwa ni Isa Saidi Juma, mgombea wa saba alikuwa ni Juma Ali Musa na mgombea wa nane alikuwa ni Sudi Mohamed Fadhil. Kwa hiyo wapiga kura wote walikuwa ni 396. Mgombea namba 1 Arifu Suleiman Hemed amepata kura 83, kura 3 ziliharibika. Mgombea wa pili Faisal Suleiman Hemed amepata kura 47, kura 3 zimeharibika. Mgombea wa tatu ambaye ni Hamadi Juma Hamadi amepata kura 40 na Hamadi Juma Hamadi amepata kura 46, kura 3 zimeharibika. Na mgombea Hamadi Juma Omar amepata kura 16, kura 3 zimeharibika. Na mgombea Hamadi Shaibu Hamadi amepata kura 11, kura 3 zimeharibika. Mgombea Isa Saidi Juma amepata kura 61, kura 3 zimeharibika. Mgombea Juma Ali Musa amepata kura 41, kura 3 zimeharibika. Na mgombea Sudi Mohamed Fadhil amepata kura 90, kura 3 zimeharibika. Kwa matokeo haya namtangaza ndugu Sudi Mohamed Fadhil kwamba ameongoza kwa kura katika nafasi hii ya uwakilishi ndani ya jimbo la Konde. Nafasi inayofuata ni ubunge wa viti maalum. Nafasi hii imegombewa na mgombea mmoja ambaye alikuwa ni dada Mariam Saidi Haji, na kura zote zilikuwa ni 396 na alipata kura 393 na kura 3 ziliharibika. Kwa matokeo haya anakuwa na nafasi ya kwanza, na mtangaza ndugu Mariam Saidi kwamba anaongoza kwa kura mpaka pale chama katika kamati ya uongozi watakapofanya maamuzi kwenye nafasi hii ya ubunge wa viti maalum. Nafasi inayofuata ni uwakilishi wa viti maalum. Nafasi hii imegombewa na watu wawili. Kwanza alikuwa ni Moza Masudi Ali na Naima Nasor Hamis. Kura zote zilikuwa ni 379. Moza Masudi Ali kura 5 zimeharibika. Moza Masudi Ali amepata kura 261 na Naima Nasor Hamisi amepata kura 113. Hivyo kwa matokeo haya namtangaza Moza Masudi Ali kwamba ameongoza kwa kura katika nafasi hii ya uwakilishi wa viti maalum. Nafasi inayofuata ni nafasi ya udiwani wa wadi ya Konde. Nafasi hii imegombewa na wagombea wawili. Mgombea wa kwanza alikuwa ni Salum Saleh Abdallah na mgombea wa pili alikuwa ni Suleiman Ali Suleiman. Kura zote zilikuwa ni 334. Ndugu Salum Saleh Abdallah amepata kura 265, kura 7 zimeharibika, na ndugu Suleiman Ali Suleiman amepata kura 62 na kura 7 zimeharibika. Kwa hiyo kwa matokeo haya naomba kumtangaza ndugu Salum Saleh Abdallah kuwa ndiyo mshindi aliyeongoza kwa kura katika nafasi hii ya udiwani katika wadi ya Konde. Maamuzi ya uteuzi ni kwenye kamati ya uongozi ya mkoa. No, hii ni udiwani, ni jimbo. Jimbo. Na nafasi nyingine ni ya udiwani wadi ya Msuka, ambapo nafasi hii imegombewa na mtu mmoja ambaye ni ndugu Hamisi Ali Hamadi. Kura zote zilikuwa ni 396 na alipata kura za ndio zote 396, hakuna kura iliyoharibika. Kwa matokeo haya namtangaza ndugu Hamisi Ali Hamadi kwamba ndiye aliyeongoza kwa kura kwa nafasi hii ya udiwani wadi ya Msuka. Na mwisho kabisa katika uchaguzi wetu huu tulikuwa na uchaguzi wa udiwani viti maalumu, ambapo katika uchaguzi wetu wa leo tulikuwa na wagombea wawili, ndugu Zuena Hamadi Makame na ndugu Tatu Ali Abdallah. Kura zote zilikuwa ni 306. Ndugu Zuena Hamadi Makame amepata kura 155, kura 3 zimeharibika, na ndugu Tatu Ali Abdallah amepata kura 148, kura 3 zimeharibika. Hivyo kwa matokeo haya namtangaza Zuena Hamadi Makame kwamba ndiye aliyeongoza kwa kura katika uchaguzi huu wa viti maalum. Kwa hiyo mpaka hapo tumefikia mwisho wa uchaguzi wetu ambao tumeufanya hapa katika jimbo la Konde. Niseme wahadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, jazakallahu khair.
Asante sana. Shukrani na wewe sana.